Ghuslul mayit. Tukilizungumzia suala la kuosha maiti, jambo la kwanza muhimu sana, yajibu an yakuna almughassil aminan aliman bisunnati taghsil almauta. Na hili jambo amelitaja al-Allamah al-Albani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake hiki Ahkamu al-Janaizi wa Bid'aha, kataja suala la kuwa yule anayeosha maiti atakikana awe ni mjuzi anayejua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala la kuosha maiti. Muhimu sana. Kwa ni wajib awe yule muoshaji mwanzo awe mwaminifu, bimaana akiona chochote katika aibu kwa yule maiti awe atamstiri, asitoke nje na kuanza kumtangazia yule maiti alikuwa na kovu, sio alikuwa na hivi. Lazima awe mwaminifu, jambo la kwanza. Aliman lisunnati taghsili almauta, awe ni mjuzi anayeelewa sunna ya kuosha maiti, na huyu ndiye atakayekuwa kinara katika kule kuosha maiti. Hawezi kuosha mtu mmoja peke yake, hahitaji wasaidizi. Jambo la pili muhimu sana ieleweke katika amalia ya taghsil almayit, yaghsilu ar-rijal ar-rijal wan-nisaa an-nisaa illa az-zawjayn. Wanaume watawaosha wanaume wenzao na wanawake watawaosha wanawake wenzao, isipokuwa istithna imewekwa kwa mke na mume. Bimaana mume yajuzu yeye peke yake kumwosha mke wake, na mke yajuzu ikiwa ataweza yeye peke yake kumwosha mume wake, kama ilivyothibiti kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, alioshwa na mke wake radhiyallahu anhu arda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alimwambia maneno haya Aisha radhiyallahu anha alipomwambia wa ra'sah, qala bal ana wa ra'sah, mimi ndiye ninaumwa na kichwa zaidi kuliko wewe Aisha. Kisha akamtajia kuwa waonaje ukafa wewe mbele mfano ya Aisha, faghassaltuki, nikakuosha mimi. Wakataja kwa atamuosha yeye. Kwa hiyo wanaume wataosha wanaume, wanawake wataosha wanawake, isipokuwa mke na mume. Yajuzu kisheria, yajuzu likulli wahidin minhuma taghsil al-akhar bin-nass wal-ijma'. Na hakuna ikhtilaf baina wanavyuoni kuwa mke afaa kumosha mume wake na mume afaa kumosha mke wake. Jambo la tatu, yukrahu an yahdhura al-mayyita man la yu'inu fi ghaslihi, ni karaha kuhudhuria katika kile chumba anachooshwa maiti mtu ambaye hana kazi pale ndani. Bimaana ameingia yeye amekaa kando atizama tu. Ni makruh kumwingiza mtu pale ndani ambaye hahusiki chochote na kazi ya kuosha maiti. Kuna wale ambao waleta maji, kuna wale wanaomimina yale maji, kuna wale wanaoosha katika upande wa kulia na upande wa kushoto mfano, na kuna mwingine kazi yake kukaa pale angalia watu tu. Kama yule sasa muombe kidogo, hata kama ni mtu wake yule maiti, wewe itabidi ukae nje watu wakiwa waendelea kuosha, kwa sababu huna kazi. Kwa usione haya kumwambia mtu wewe kaa nje. Na mara nyingi hawa hufanya kama ambaye ni mchezo lile jambo la kuosha maiti. Shawahi mara, kuna mara tulikwenda kuosha maiti, kaingia mzee mmoja akakaa pale, kazi yake, wewe naona kama moshi vizuri, wewe mimi na vizuri maji, wewe fanya hivi, kama ambaye ni commentator. Unaona?
Yani yotiatia maneno pale watu wakiwaosha maiti. Tukasema kwamba ngoja ngoja mzee, pole, toka na kwa hisani zako mzee, ondoka, kaa nje, si sawa hivyo unavyofanya. Mwambie tu ondoka. Mzee kafanya ujeuri, kama basi wewe muoshe, mimi naenda zangu, mimi natoka, endelea. Basi bwana natoka. Jamaa amekasirika. Sasa wewe aibu ya maiti tukuache wewe ukae uangalie hapa hivi, atakuwa radhi yule maiti? Wewe unkaa pale kama commentator, kazi yako kuangalia, mwana hivi fanya hivi, ya kuhusu nini na wewe unkaa hapo nje, una kazi ya kufanya? Alafu ya rate, yani ingelikuwa mtu azungumza kwa ilmu, mtu azungumza kwa jahil, azungumza vitu ambavyo yeye ndo makosa nayo. Sasa iwaharibu badala ya kutengeneza. Kwa yoyote ambaye si kazi yake yeye kuosha wala kumimina maji, asikae pale ndani. Sisi twajaribu kupunguza ile idadi ya watu, astirike zaidi yule maiti. La sivyo basi tuosheni nje, kila mtu aone. Kwa nini sisi tumweka ndani yule maiti? Astirike yule. Hakuna mtu hata mmoja hapa akiwa hai ataridhika kuwa hata kama iwaoga akiwa ameweka bedsheet ama mtu awamchungulia, hakuna mtu aridhika hilo. Wallahi hii ni dharura. Lakini yule ana heshima yake vile vile alivyokuwa hai na baada ya kufa, heshima yake ni ile ile. Na ndio maana huhimiza kila familia kuwe na watu wanaojua kuosha maiti, wasiingize watu wa nje, wabakie wao wao, ndugu kama ni baba kwa mtoto wa mtoto kwa babake, hivyo. Kwa hivyo sio sawa mtu kukaa pale ndani, wala hakuna dharura yoyote inayombakisha pale ndani. Sana ieleweke. Jambo la tano, tajridul mayit min thiyabihi, kumvua yule maiti nguo zake. Ikiwa zile nguo zaweza kuvutwa, basi itatandikwa bedsheet juu yake, kisha zile nguo zitafanya nini? Zitatolewa kwa chini. Ikiwa zile nguo zina uzito katika kuzitoa, bi maana uking'ang'ana nazo pengine itaonekana aura manini, basi yaweza kutumika makasi au kijembe kuzikata, ile nguo ikakatwa ikatolewa, ikiwa imefikia hali kama hiyo. Lakini mara nyingi wakivutwa yatoka. Na hili utaipata katika hadithi inayozungumzia namna alivyooshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anha asema, lamma aradu ghusla Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ikhtalafu fihi, walipotaka kumuosha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale waliokuwa kumuosha Ali ibn Abi Talib, Usama bin Zaid na Al-Fadl ibn Abbas, walikhtalifiana namna ya kumuosha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, wakasema, wallahi ma nadri kaifa nasna'u, wallahi tujui tuanze wapi, tufanye nini. Anujarridu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama nujarridu mautana, je, tumvue nguo Mtume sallallahu alayhi wasallam tuzitoe kama anavyovuliwa mwingine katika maiti zetu? Hapa ndio mahali shahid, bimaana maiti zingine walikuwa wakifanya nini? Wakitoa nguo, yarhamkallah, wakitoa zile nguo kwa chini ya nguo, chini ya beshiti, si kumtoa nguo kumwacha uchi, anafunikwa kisha ile nguo yavutwa kwa chini. Kwa wakawa wauliza, je, tumvue nguo Mtume sallam kama tunavyovua maiti zetu? Na hapa ndio tufahamu kumbe masahaba walikuwa wakifanya nini? Wakivua nguo maiti zao. Am nughassiluhu wa alayhi thiyabu, au tumuoshe akiwa na nguo zake. Na hii hadithi mashuhura ametaja Sheikh Al-Albani katika Ahkamu Janaiz wa Bid'aha, kuwa walipoulizana hivi Allah akawaletea usingizi, wakalala wote pale pale. Kisha wakasikia sauti kipembeni, hawajui mzungumzaji ni nani, anayewaambia muosheni akiwa na nguo zake, simtoe nguo. Kwa wakamuosha vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa juu ya nguo zake, kisha wakamvika sanda. Tayib, sadisan, jambo la tatu, khal'u al-ashya athamina 'an al-mayyit. Khal'u al-ashya athamina 'an al-mayyit, kutoa Vitu vilivyo na thamani kwa yule maiti. Kwa hivyo, kwa mfano, amekufa akiwa na jino la dhahabu. Tufahamu sisi jino la dhahabu ni dhahabu, ile ina thamani. Kwa katika hali kama hii, ikiwa yawezekana kutolewa lile jino la dhahabu bila ya kusababisha yule maiti kukatika katika, ikawa ni muthla. Kwa mfano, akitoa lile jino moja itasababisha kung'oka meno kadhaa, pengine lile jino liko ndani, liking'olewa na mengine yatavunjika vunjika. Basi ikiwa katika hali kama hii, lile jino litaachwa pale pale, sababu yale madhara yatakayopatikana ni makubwa. Lakini likiwa laweza kung'oka lisisababishe muthla, yani kule kukatwa katwa yule maiti, basi itajuzu kutoa kile kitu kilichokuwa na thamani. Kwa nini? Lianna mulkahu intaqala ila alwarathati, sababu kile anachokimiliki yule maiti sasa hivi ni urathi wa wengine. Kwa hiyo itatolewa lile jino, wawekewe wengine, liuzwe, wagawanyiwe urathi sasa. طيب، سادسا يجب ستر عورة الميت بعد خلع ثيابه، ni wajib kustiri aura ya yule maiti baada ya kumtoa nguo zake. Biwad'i khirqatin min surratihi ila rukbatihi, kwa kuweka kitambara kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye nini? Magoti. Biwad'i khirqatin min surratihi ila rukbatihi. Kwa baada ya kumtoa nguo huwa amefunikwa na kitambara kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Hili ni jambo muhimu sana pia, bali mara nyingi hupendelea katika wale wanaoosha maiti awe mmoja shughuli yake ni kushughulika ahakikishe aura yule maiti haitaonekana, ahakikishe aura yule maiti haitaonekana. Na hii yawezekana vipi? Wakati anapowekewa kile kitambara au bedsheet ile, tutafikia hapa kuzungumzia kuhusu kumgeuza yule maiti, kumwosha nini. Yabidi mkitaka kumgeuza upande wa kulia, ile bedsheet ivutwe zaidi upande wa kulia, ili akinyanyuliwa iwe bado itamfunika. Kwa isiwe upande wa kushoto ni nyingi, kulia ni kidogo, kisha mkamnyanyua ikawa ataonekana aura yake. Kwa kuwe na mtu yeye kazi yake ni kuwakumbusha tu, vuteni upande huu, mwavuta, mwazidisha upande huu, hageuzeni ndio mwageuze. Awe kila wakati awakumbushe, sababu katika hali kama ile mtu aweza kujisahau. Yeye kazi yake ni kushughulikia kustiri aura ya yule maiti. Hilo jambo la sita. Jambo la saba, yadh'u al-mughassilu ala yadihi lifafatan, yule anayeosha ataweka katika mkono wake kitambara kifunge hivi. Watu siku hizi watumie zile gloves za mpira zile, vaa ile gloves ile haitoshelezi katika kuosha maiti, sababu unapomshika utakuwa wahisi ile aura yake. Kwa hivyo anayeosha haswa katika sehemu za siri awe atatia kitambara kinachofunga ili asiweze kuhisi ile aura yake. Nafikiri naeleweka. Kwa kile kitambara kitakuwa chazuia vidole vyako vyote kwa pamoja. Na siku hizi ziko pia gloves za kuogea zile za kuosha ambazo watia mkono mzima hivi, haina vidole. Ukitumia ile pia haina neno, lakini ufunge vidole vyako na kitambara. Na vile vitambara vyapatikana ndani ya sanda kama tutakavyoona, wakata tu kisha waifunga kwenye mkono, haswa yule anayebashir kuosha zile sehemu za siri. Hili muhimu sana. Linalofuata la nane, yajuzu asru batni almayyit liikhraji an-najasati minhu, yajuzu kukamua taratibu tumbo la yule maiti kwa ajili ya kutoa najisi ikiwa imebakia najisi, basi iwe utaitoa ile najisi. Kwa utafanya njia gani?
Atanyanyuliwa ile maiti kiasi, si kumketisha. Kuna watu wengine wamketisha kisha wamnyanyua na miguu kisha yakunjwa pamoja. Alivyokuwa hai hawezi kufanya hivyo. Pengine mtu mzima alivyokuwa hai hawezi kufanya hivyo. Wewe ukamkamua kamua, wanyanyua kiasi, kisha wapitisha mkono wako hii dhiraa katika tumbo lake taratibu, usifinye kwa nguvu. Ikiwa kuna kitu ambacho si cha kutoka, basi usilazimishe kitoke. Kwa hivyo kwa utaratibu wapitisha mkono wako mara kadhaa katika tumbo lake ili ile najis iliyoko pale tumboni itoke, isije ikatoka wakati wa kumfunga sanda, na italeta kazi sana, sababu kile choo kikianza kutoka wakati wa sanda kitasababisha watu kuudhika wanaobeba maiti, pengine kuchafua msikiti. Kwa hivyo kuwa makini sana katika swala hili. Kwa hiyo utasukuma pole pole. Kwa mfano, imetokea kuwa hata baada ya kufanya hivyo mwajaribu kuosha, bado kuna vitu vyatoka. Sasa hapa kuna njia nyingine ambazo zinaweza kutumika kama kuweka pamba, kumvalisha pampers pia inawezekana, ikiwa haiishi, bimaana labda pengine ulikuwa na maradhi fulani, kutoka damu, kutoka usaha, kutoka nini, afana Allah wa iyyakum, ama kile kinyesi hakiishi, kila mnavyoosha haiishi, mmetumia muda mrefu, basi yawezekana kutumia mfano wa pampers ile ili kuzuia isitoke, kisha ndio mtamvika sanda. Tayib, linalofuata, thumma ba'da ikhraj an-najasati minhu wa ghasl al-mawdi'i yusannu an yuwaddi'ahu wudu'ahu lis-salah. Baada ya kutoa ile najisi kutoka katika tumbo lake yule maiti, baada ikhraj an-najasati minhu wa ghasl al-mawdi'i, kwa sababu wakati wa kumfinya katika tumbo lake polepole, ikiwa kuna kitu chatoka, kuna mmoja pale yuko na maji amwaga, ili kile kinachotoka kiosheke kabisa. Kabla ya kuanza kumosha, amwaga yale maji ili kitoke kile kinachotoka kiende na maji. Hapa sasa yusannu an yuwaddi'ahu wudu'ahu lis-salah, ni sunna kwa mwoshaji kumtawadhisha yule maiti kama mfano wa udhu wake wa sala. Kwa tuzungumzia fayaghsilu kaffaihi, atamwosha mwanzo viganja vyake viwili kama vile mmoja wetu anavyotawadha. Thumma ya'khudhu khirqatan fayabulluha bilma'i ويجعلها على أصبعيه فيمسح بها أسنانه وأنفه. Kisha atachukua kitambara, kile kitambara kifunge katika vidole vyake viwili, cha shahada na cha kati, kisha atie maji kwenye kile kitambara, sababu hawezi kusukutua na kuweka maji puani maiti. Kwa hivyo utatumia kile kitambara kikiwa maji maji, utakiingiza kusafisha kiasi ule mdomo na pua yake. Ukishafanya hivyo ni sawasawa na kuwa amesukutua na kuingiza maji puani na kutoa. Kwa hiyo utamsafisha birifqin, polepole tu, bila ya kutumia nguvu ukamuumiza. Wala yudkhilu almaa fi fihi wala min kharihi, na haingizwi maji katika mdomo wake wala pua, kwa sababu ukimuingiza maji katika mdomo wake au pua, huenda wakati wa kumvisha sanda ile, yale maji yakafanya nini? Yakatoka, yakachafua ile sanda. Kwa hii itakuwa ndio mfano wa kusukutua kwake, istinshaq, kutumia kitambara. Thumma yaghsilu wajhahu, kisha tamosha uso wake. Thumma yaghsilu yadahu al-yumna, thumma yadahu al-yusra, thumma yamsahu ala ra'sihi ma'a udhunayhi, vile vile kama anavyotawadha, fute kichwa na masikio yake. Thumma yaghsilu rijlahu al-yumna, thumma rijlahu al-yusra, mpaka amalize miguu kulia na kushoto. Sasa hapa kuna tambihi muhimu nataka niitanabaishe. Alwudhu yakunu marratan wahida la yatakarraru, Wudhu ni mara moja peke yake, haukariri. Hata yule maiti mkimwosha mara 7 mara 9, wudhu ni mara moja ile basi. Sawa. Nasema hivi kwa sababu kuna watu mwanzo wamtawadhisha yule maiti, kisha katika hali ya kumwosha wakimaliza wamtawadhisha tena. Kuna mmoja asema, mbona hatumtawadhishi tena? Nikamueleza kuwa sunna ni mara moja pekee yake. Sema, lakini wajua tulivyokuwa tumosha antoa upepo. Yani yeye ile hukumu ya kuwa hai pia atakuleta. Nikamwambia kwani ataka kuswali? Akimaliza yuwaswali. Asema yule maiti wakati wa kumpendua pendua atoa upepo. Sasa akitoa upepo ndio ule udhu ushatanguka. Sasa takana tawadhe tena. Wewe una kazi wewe. Sasa hili wafanya kwa akili yako, sio? Iliyothibiti ni mara moja peke yake. Ukishamtawadhisha ile mara moja basi. Kwa jambo la kutawadhisha halikariri tena. Hata ikitokea yule maiti mmemosha mara tatu, baada ya kumosha mara tatu bado muona kuna haja ya kumosha tena, mtakwenda ya 4 na ya 5 witr. Mmekwenda ya 5 bado mwenda ya 6 na ya 7. Mtu aweza kushtuka, yatokea wakati mwingine yabidi yule maiti aoshwe zaidi ya mara tatu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ighsilnaha thalathan au khamsan au sab'an in ra'aytunna dhalika. Walikuwa wakimosha binti yake Zainab, akamwambia maneno hayo mara 3 au 5 au 7 witr. Na katika riwaya sema kuwa iwe ni witran, kwa idadi ya witr. Haya, dalili ya kuwa yuanziwa na wudhu ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika alipowaambia wale wanawake waliokuwa wakimwosha binti yake Zainab, ibda'na bimayaminiha wa mawadhi'i alwudhu'i minha, anzeni na upande wa kulia na sehemu za wudhu mwanzo. Kwa hiyo mwanzo mtawadhisheni, na mnapomwosha mwanze na pande ya kulia. Tayeb. Kwa kufanya hivyo itakuwa tumemaliza kumtawadhisha yule maiti, yuko tayari kwa ajili ya kufanya nini? Kuoshwa. Na hapa nitaeleza kwa haraka namna ya kumwosha yule maiti